Kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100. Kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction, I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Najua kuna watu wengine ukizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Lakini mimi sasa nimeshauri haya yote kwa namna ya uzuri, kanisa likafungwa. Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Kwa hiyo nashauri tena hili jambo, na washauri viongozi wote lifanyiwe kazi. Hii ndio jambo pekee lina uwezo wa kutulindia nchi yetu, ili kwamba wakuu wa vyombo vyetu vya dola na wasaidizi wao wasiathirike na maamuzi walioyatoa kwa sababu ya wanasiasa wanaokuja na kuingia.